A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na furaha sana kuzungumza juu ya dhikrullah, yani kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umuhimu wa kuzungumza juu ya haya ni kuwa nyoyo huwa zikifanya kutu. Innal quluba qad tasda'u kama yasda'u alhadid, hakika nyoyo hufanya kutu kama vile chuma kinachofanya kutu. Makusudio ni nini? Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweza akazifanya nyoyo zetu mara nyingine zikawa haziingii mawaidha, au zikawa hazifahamu au hazikubali haki, kwa sababu ya kuwa yale maovu yale yaliyokithiri, na kwa sababu ya kughaflika na kumtaja na kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mmeamini, mtajeni na mkumbuke Mwenyezi Mungu kumkumbuka kwa wingi sana. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Mwenyezi Mungu akawataja kwa vizuri wale ambao katika wanaume na katika wanawake wanaomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema ya kuwa hao Mwenyezi Mungu amewatayarishia ujira ulio mzuri hapo kesho akhira. Na si masala tu ya kesho akhira, lakini hata hapo ulimwenguni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea malipo mazuri mazuri kwa kule kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika aya moja Mwenyezi Mungu anasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika katika kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zinapata utulivu kuliko yule mtu ambaye yeye hamkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yuko katika hali ya msukosuko, hajui amshtakie nani, hajui ende kwa mchawi au kwa mganga au afanye mambo ambayo ni kinyume na maadili ya Kiuislamu au maadili hata kibinadamu. Kwa hivyo katika masala makubwa ni mtu kuwa yeye hamkumbuki Mwenyezi Mungu, yuko katika hasara kubwa ya hapo ulimwenguni na kesho akhira. Na Sheikh Hassan al-Basri ambaye alikuwa ni katika tabi'in anasema, tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, yani tafuteni utamu katika vitu vitatu. Utamu yani wa iman, utamu ambao unamfanya mtu aishi katika dunia hii bila misukosuko, na vile vile kuishi katika akhira hali ya kuwa yeye amepata malipo mazuri. Kwa hivyo anasema kuna vitu vitatu ambavyo mtu akishikamana navyo basi ndio atapata ule utamu wa maisha ya ulimwengu na maisha vile vile ya kesho akhira. Kwanza akasema fi sala, kwanza ni katika swala. Katika swala kuna utamu kwa sababu wewe huwa unamkhatibia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza naye kwa maneno matamu, maneno mazuri ya kuonesha imani yako. Kwa mfano pindi unapokuwa katika kusoma suratul Fatiha katika swala, unapomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na kwako peke yako tunataka msaada, tuongoze njia iliyonyoka. Na pindi unaposujudu na ukaeka bapa lako la uso juu ya ardhi, ikawa wewe unajifanya mnyonge kwa hali ya juu kabisa mbele za Mola wako ambaye amekuumba, basi kuna utamu fulani pale unajihisi uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakati kama ule ambapo wewe uko katika hali ya sijida, basi dua huwa ikikubaliwa zaidi, kwa sababu huwa umejikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wakati wowote mwingine kuliko ule. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo yaonesha namna gani swala ina utamu wake, kwa kuwa wewe unajikurubisha na Mola wako, kwa kuwa wewe unamkumbuka Mola wako katika kwa hali ya juu kabisa.
Na vile vile jambo la pili alisema wa fi dhikr, katika kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua sisi kuna adhkar tofauti tofauti ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi unapotoka mathalan katika nyumba yako, basi ukasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha pindi tukitoka katika majumba yetu. Pindi ukiwa wewe unaingia chooni, hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mimi na mashetani wanaume na mashetani wanawake. Yani ni mahali ambapo kuna matatizo mengi ambayo yaweza kukupata, uchafu na kadhalika, na harufu mbaya. Kwa hivyo ni mahali ambapo huwa unahitajia wewe msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kinga yake, kukukinga wewe na maradhi pengine ambayo yaweza kukupata kwa mahali kama pale. Kwa hivyo ukawa wewe pale unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mazuri kama hayo, na ukitoka vile vile ukasema ghufranak, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema na sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameniondoshea mimi udhia na akaniafu. Kisha wa qira'atul Qur'an, na kuisoma Qur'ani. Qur'ani ina utamu, kwanza Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia wana Adam. Baada ya kukiteremsha Mwenyezi Mungu akaahidi ya kuwa kitabu hiki atakihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo ambao tumeteremsha utajo. Utajo hapa ni Qur'an. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi Mwenyezi Mungu anasema ndiyo ambao tutaihifadhi hii Qur'an. Yani itakuwa Qur'ani iko katika msomo ule ule mpaka siku ya Kiyama. Na hii ni neema kubwa sana kuwa na kitabu cha aina hiyo, kitabu ambacho kina muongozo wetu sisi wa hapa duniani na kesho akhira. Ndio muna sheria yetu ndani yake, ndio muna akhlaq nzuri, ndio muna kila kitu ambacho chenye mafaida kwetu. Kwa hivyo katika kusoma Qur'an vile vile basi kuna utamu ambao watu wanaupata, utamu ambao huwezi kuupata mahali pengine popote. Kwa hivyo mtu ambaye yeye vile vile anajishughulisha na kuisoma Qur'an, basi bila shaka huwa yeye yuko katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko vile vile katika kupata utamu wa haya maisha ya ulimwenguni na kesho akhira vile vile. Kwa hivyo akasema Hasan al-Basri.